Nam, ikiwa ni Jumapili tarehe 23 mwezi wa Januari mwaka 2022. Ahlan wa sahlan wa marhabakum ndugu mpenzi mtazamaji, ikiwa ni matumaini yangu kwamba siku yako imekuendea vyema. Hujambo na karibu kwa habari tulizokuandalia siku hii ya leo. Jina langu ni Muhammad Mwandau na mtangazaji wa ishara ni Felix Otieno. Hujambo na karibu. Wafanyabiashara wa vyuma kuukuu wa eneo bunge la Changamwe kaunti ya Mombasa wamelalamikia hali ngumu ya maisha wanayopitia kwa sasa. Hii ni kufuatia kwa taarifa ya Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku biashara hiyo na kutoa wito kwa serikali kuangazia hali yao na hata kuwasaidia. Mwanahabari wetu John Vincent na taarifa hiyo.
Of today, we will no longer allow, and we have put a moratorium on the export or buying and selling of any scrap material until we have put in place proper guidelines.
Ni amri iliyotolewa na Rais Uhuru Kenyatta kupiga marufuku uuzaji vyuma vikuukuu kote nchini. Hii ni kutokana na ongezeko la uharibifu wa mali ya umma, kisa cha hivi karibuni kikiwa umeme kupotea kote nchini, hivyo basi kuibua maswali mengi. Amri hii imewaathiri Wakenya wengi kote nchini ambao mapato yao ya kila siku yanatokana na biashara ya uuzaji vyuma hivi, kama wanavyoelezea wafanyabiashara wa Bomu, kaunti ya Mombasa.
Hatujui tutaanzia wapi wala tutamalizia wapi. Tunaomba Mheshimiwa Uhuru tafadhali halegeze, atuachie sisi watu wa maskrepu tuendelee kuokota maskrepu tukiuza, kwa sababu ndio daily bread yetu ya kila siku.
Sisi tutakwenda wapi? Hata watoto wetu watakosa kusoma.
Nyumba tunalipa kutokea na skrepu, chakula tunakula kutokea na skrepu. Leo hii skrepu zimefungwa, tutaishi vipi?
Wanasema sasa maisha yao yamekuwa magumu sana, kwani kila mahali pa kuuza kumefungwa kutokana na hofu ya kukamatwa na askari wanaofanya msako wakati wote.
Sijaokota hata skrepu kilo moja, na hata nikitafuta hizo maskrepu mahali pa kuuza kote kumefungwa.
Wakazi hao wamemuomba Rais Uhuru Kenyatta kuangazia maslahi yao, wakisema kwamba hali ya maisha imezidi kuwa ngumu zaidi, kwani hata karo, chakula na mahitaji mengine ya kawaida imekuwa ngumu sana kutekeleza.
Wataomba hii serikali yetu bana iangalie street life ya watu vile wanavyoishi. Watu wanaishi kwa wakati mgumu sasa hii. Ni maisha yamekuwa magumu, watu wengine hawaendi skuli.
Pia wamesema vijana wasio na kazi huenda sasa wakaanza kujihusisha na wizi ili kujaribu tu kutosheleza mahitaji yao. Wameomba hatua kuchukuliwa ili kupata suluhisho mwafaka kwa sala hili.
Sasa hii mtu atakuwa akiona nguo ya mtu sasa atakuwa achukua. Hakuna tena scrap. Hata ukiona jiko limeharibika utaliacha hapo hapo, no scrap tena. Hakuna msaidizi wa kutusaidia. Kama rais wafaa uangalie.
Nikiripotia Boss TV, langu jina ni John.